Kama kawaida, sehemu pekee ambayo tunakutana ni Bio Media. Mimi ni Official Rose D. Moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi kwamba ametoboa siri mama yake mzazi Aziz Ki amemblock Hamisa Mobetto, hamtaki kwa sababu anamloga mwanae. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado hujasubscribe basi gusa alama ya kengele alafu ni tuendelee kukuhabarisha kile ambacho kimejiri huko kwa Hamisa Mobetto, Aziz Ki pamoja na mama yake mzazi na Aziz Ki. Bana, juzi kati tumeona hapa Mange Kimambi akiwa kama anang'ata na kupuliza kwamba inawezekana Hamisa ni kweli anamloga Aziz Ki, lakini anaingia na kutoka. Sasa moja kati ya story ambazo zina trendi kwa sasa ni kuhusiana na Mange kutoboa siri nzito ambayo inamhusisha Aziz Ki na mama yake. Unajua nini bwana? Mashabiki wa Aziz Ki wamekuwa wakilalamika sana kwamba toka Azizi amefunga ndoa na Hamisa Mobetto kikweli amebadilika sana. Hivyo kumekuwa na ripoti mbalimbali ambazo zinasema Hamisa kiukweli anatumia nguvu za kishirikina kumloga Aziz Ki, na hii ndio maana Aziz Ki tunaona hasikii na wala haambiliki, hahudumii mtoto wake ambaye amepata hapa nchini Tanzania. Amepata mtoto na mrembo Vanessa kama ambavyo tunafahamu, lakini kiukweli unaambiwa Aziz Ki hahudumii mtoto wake ambaye amepata na Vanessa. Lakini pia nikusanue tu kwamba kule nchini Burkina Faso ambayo ndo nchi anayotokea mchezaji huyu wa Dar es Salaam Young African Aziz Ki pia ameacha mtoto pamoja na familia akiwa ni mama yake mzazi, lakini pia kama ambavyo tunajua lazima ndugu wawepo. So Aziz Ki hahudumii mtoto ambaye amemwacha kule Burkina Faso, lakini pia hahudumii mama yake. Huduma zinaonekana kupungua, hali ambayo hata ndugu zake Aziz Ki pia wamekuwa wakimlaumu Azizi kwamba amepatwa na nini ndugu yetu, mbona alikuwa hayupo hivi? So ina maana kwamba majibu ya mashabiki ambao wanasema Hamisa ni mtundu sana kwenye mambo fulani fulani hivi ya kishirikina ya kumloga Aziz Ki inawezekana ni kweli, kwani hamhudumii yeyote yule, japokuwa anahudumia Hamisa na familia yake. Na tukumbuke tu kwamba Hamisa alikanusha hilo kwamba hahusiki na mambo kama hayo, hajawahi kumfanyia chochote Aziz Ki. Lakini hata mama yake na Aziz Ki pia kipindi fulani alizungumza na kusema kwamba Aziz Ki amebadilika mno, hali ambayo wengi wameungana na mashabiki wanaodai kuwa Hamisa anamloga Aziz Ki pamoja na mama yake Aziz Ki kipindi fulani hivi ambacho alisema mwanae inawezekana analogwa. Sasa Mange ametoboa siri kupitia Mange Kimambi app, ametoboa siri kuhusu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Hamisa kumloga Aziz Ki. Mange amesema hivi: Hamisa ni rafiki yangu na namfahamu vizuri sana tena sana, na linapokuja kwenye suala la kumzungumzia Hamisa kwa kweli napataga ugumu mno. Na ni kweli, kabla sijaendelea na kile ambacho namnukuu hapa Mange Kimambi, ni kweli kabisa kwamba linapokuja kwenye suala la kumzungumzia Hamisa ni kama anapata ugumu kidogo, kama ambavyo tuliona kwenye video ambayo ilipita Mange alikuwa king'ata na kupuliza kwamba hapana kwa kweli. Na hii alikuwa anaingia na kutoka kwa vile ambavyo naona Aziz Ki pamoja na Hamisa bado anaendelea kudunda dunda, penzi likionekana kuwa mubashara. Lakini sasa hivi amekuja na siri nzito ambayo ameendelea na mnukuu hapa, anaendelea kuzungumza kwamba ninapata ugumu sana, lakini kwa hili acha niseme ni kweli kwamba mama yake Aziz Ki amemblock Hamisa, hamtaki wala hataki kumsikia. Mwanzo walikuwa wanasalimiana tu vizuri kabla ya Aziz Ki kumuoa Hamisa, lakini toka Azizi amemuoa Hamisa na kufunga naye ndoa rasmi kwamba mume na mke, sasa mama yake Aziz Ki amebadilika kabisa, hamtaki Hamisa, na hata nyinyi mtakuwa mashahidi kwenye ndoa ya Aziz Ki na Hamisa, mama yake Aziz Ki hakufika kabisa kwa sababu hamtaki Hamisa, na hata kumloga mtoto wake asimsaidie yeye na familia yake ambayo ameiacha kule Burkina Faso. Lakini pia hapa Tanzania kama ambavyo nimekusanua kwamba anaye mtoto pamoja na mrembo Vanessa. Pia Mange amesema kuwa Aziz Ki hata kwenye klabu yake ya Yanga amekuwa mzito wa kufanya mazoezi na timu. Yani kiufupi wanalalamika kuwa Aziz Ki kabadilika sana toka amemuoa Hamisa. Wengi wanamtupia lawama Hamisa, lakini mimi kama dada wa taifa siwezi kumlaumu Hamisa. Naona Aziz Ki ndo mwenye matatizo kwenye hili. Unaona namna ambavyo Mange anaingia na kutoka kwenye hili.
Alikuwa anakuja kuja, lakini mwishoni anasema siwezi kumlaumu Hamisa Mobetto na kuzungumza chochote kuhusiana na yeye. Mimi ninayemlaumu kwa hili ni Aziz Ki. Ili hali maneno yaliyoibuka ni mengi kweli kweli yakimhusisha Hamisa Mobetto kumloga, wanasema wengine, ama kutumia nguvu za kishirikina kuhakikisha kwamba Aziz Ki anasahau familia yake ambaye ameiacha kule nchini Burkina Faso, lakini pia kuhudumia mtoto wake ambaye aliweza kupata hapa nchini Tanzania na mwanadada Vanessa, na kuihudumia familia yake Hamisa tu peke yake, japo Hamisa hilo alilikanusha, lakini ndivyo ambavyo mambo yanasemekana. Lakini ukija kwa dada wa taifa bwana, anaingia anatoka, ni kama anakubali kwamba Hamisa anamloga, lakini hataki kusema ukweli, kwani Hamisa ni rafiki yake na Mange Kimambi, na yeye mwenyewe Mange anakiri hilo kwamba kwa kweli linapokuja kwenye swala la kuzungumza kuhusiana na Hamisa nashindwa kuzungumza, japo muda mwingine inabidi niseme kama dada wa taifa, alafu mwishoni anakwambia lakini siwezi kumlaumu Hamisa, ninamlaumu Aziz Ki. Tumweke kwenye ufungu gani? Pengine anatamani kumaanisha nini? Lakini pia kwa hili ambalo tumekusogezea, unalipi la kutuambia? Basi utakuwa unadondosha comment yako hapa kupitia Bio Media. Tufuatilie pia kupitia mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja tu, Bio Media. Habari ni nyingi kweli kweli, hivyo tufuatilie kwa karibu tuku update. Mimi ni Official Rose D, ukiniita hivyo inakuwa inapendeza zaidi.